Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, bado tupo katika mwendelezo wa darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali vinavyohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Lakini chaneli yetu hii inafuatiliwa na Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu. Leo biidhnillahi taala tumekuja na mada ambayo inahusu watu wa dini zote na watu wa makabila yote. Yako mambo tunaeleza humu ndani yanawahusu Waislamu tu, lakini yako mambo ambayo tunayaeleza humu ndani yanahusu jamii nzima, ni kila binadamu basi inamuhusu, hususan na mada hii basi inamuhusu kila mtu. Leo tunakwenda kuzungumzia wadudu sita, wadudu sita ambao hawa hawatakiwi kabisa kuwepo katika nyumba yako, hawatakiwi kabisa kuwepo katika nyumba yako. Kwanza, miongoni mwao wana madhara, wana maudhi kwa wanadamu. Ndio maana Mtume katufundisha, katwambia hawa, iko miji miwili haifai kuua viumbe kama hivi, bimaana Maka na Madina. Lakini Mtume kaamrisha wadudu hawa hata katika miji hiyo, ukiwaona basi wanatakiwa kuuawa wadudu hawa. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia hawa wadudu sita ambao tumeelekezwa na Mtume wetu Muhammad kwamba hawa ni inafaa kuwaua, tumeruhusiwa si kuwaua kwa sababu wana madhara, wana maudhi sana kwa wanadamu. Lakini wadudu hawa vile vile imeelezwa na baadhi ya maulamaa hususan katika ilmu ya tiba kwamba wadudu hao muda mwingine miongoni mwao huwa wanasababisha nuksi katika majumba yetu na husababisha hasadi katika majumba yetu. Na baadhi ya wadudu hawa vile vile wengine wana sumu katika miili yao, mate yao yana sumu mbaya sana kwa wanadamu. Kwa hiyo ni vyema ukawasikiliza wadudu hawa ni wadudu gani, ili kama unawajua unawafahamu, basi insha Allah wewe wa mwanzo kuwaondoa katika nyumba yako na wasiwepo katika nyumba yako, ili kujikinga na madhara ambayo kwamba madhara haya Mtume wetu Muhammad ametuamrisha kwamba tuweze kuyaepuka. Ametuamrisha kwamba tuweze kuyaepuka. Na ndio maana kabla sijaanza kuwaeleza hawa wadudu, nataka niwafundishe kitu kimoja au niwaelekeze kitu kimoja. Ndio maana Mtume Muhammad amefundisha mpaka dua ya mtu anapotoka nyumbani na anapoingia nyumbani. Mimi nataka nikuelekeze dua wakati unaingia nyumbani kwako, dua gani usome. Kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya dua kuzisoma hizi, basi unajilinda na shari za wanadamu, na shari za majini, na shari za kila kitu chenye kuhusudu. Kwa mfano, tumekatufundisha Muislamu unapoingia katika nyumba yako, basi useme bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Narudia tena dua hiyo, useme bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Utasoma dua hiyo unapoingia katika nyumba yako. Watu wengi dua kama hizi watusomi, na ndio maana Mtume kafundisha hata unapoingia ndani mwako, wakati unavua mavazi yako kutoka katika mwili wako, basi usivue hivi hivi. Wakati unavua nguo sema bismillah, kwa sababu ndani kuna viumbe ambao kwamba wengine hawaonekani. Unapovua nguo zako, ule mwili wako, wengine huwa wanakutamani, ama wengine wanaweza kukufanyia hasadi, wanaweza kukufanyia husda, ambao kwamba unaweza ukaathirika kiafya, unaweza ukaathirika kimali, unaweza ukaathirika kwa namna moja ama nyingine. Ndio Mtume akatufundisha unapoingia ndani, basi kuvua nguo zako useme bismillah. Hata wakati wa kula chakula akatufundisha haya Bwana Mtume Muhammad, Na hata wakati unaingia chooni. Zote hizi kazifundisha, kila watu wengi huwa hatuzifati. Lakini leo hiyo sio mada yetu. Mada yetu leo ni kuwazungumzia wadudu watano, sita. Tuanze na mdudu wa kwanza kabisa ambaye huyu kama akiwepo katika nyumba yako haraka sana muue. Huyu mdudu kwa maelezo ya Mtume Muhammad anasema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani za juu yake, uktulu lwazagha, muweni mjusi kafiri au gong'ore kwa lugha nyingine, muweni mjusi kafiri, fa innahu kana yamfukhu ala Ibrahim, kwa sababu huyu alikuwa akiuchochea moto au akipulizia moto ule ambao amechomewa Nabii Ibrahim alayhi salam. Na Mtume anasema man katala wazagha fi awwal daraba, yoyote mwenye kumpiga na kumuua huyu mjusi kafiri kwa pigo hili moja, kutiba lahu mi'ata hasana, basi mtu huyu anaandikiwa mema 100. Kwa hiyo ukimuua huyu kwa kumpiga pigo moja tu pap akafa, basi unaandikiwa mema 100. Huyu mjusi licha ya huyu kwa kisa chake kwamba huyu alikuwa anapulizia moto ambao Nabii Ibrahimu alikuwa anachomewa nao, huyu mjusi mwenyewe kwanza na madhara. Mate yake yale kama anatemea kwenye mswaki, alafu ule mswaki ukachukua na kupiga bila kujua, unaweza ukafa shekhe wangu kabisa. Au kama umetemea temea katika chakula ni hatari vile vile huyu mdudu. Lakini achilia mbali hapo, yasemekana huyu mdudu vile vile wanaleta hasad katika nyumba, unaleta mikosi katika nyumba. Kwa hiyo ukimuona mdudu kama huyu, basi haraka muondoshe katika nyumba yako, ili nyumba yako isiwe na madhara. Mdudu mbaya sana katika nyumba yako. Twende katika wadudu wengine watano ambao hawa nao kawaeleza Mtume Muhammad kwamba khamsum minad dawabi kulluhuna fawasiq, yaktulna fil halli wal harami. Mtume anasema kwamba kuna wadudu wa aina tano, hawa ni halali kuwaua. Wadudu hawa hata kama wakiwa katika mji wa Maka au Madina, tumeruhusiwa kuwaua wadudu hawa. Mdudu wa kwanza alghurab, kunguru. Huyu ni kwa ajili ya maudhi na kuleta udhia kwa watu, tumeruhusiwa kumuua, na hafai huyu kuingia katika nyumba yako shekhe. Akiingia nyumbani kwako, kuna mambo anaweza akayasababisha katika nyumba yako, miongoni mwao kuleta zohari ya unuhusi katika nyumba. Hafai huyu shekhe. Mdudu wa pili walhidat, na ni mwewe. Huyu mwewe vile vile naye hafai kuonekana katika miji hii, katika maeneo hayo au katika mji wako. Akionekana basi ni halali kumpiga na kumuua. Mdudu wa pili wal aqrabu, nge. Nge huyu nge, ndugu zangu katika imani, hata ukimuona katika ndoto huyu nge, hata ukimuona katika ndoto huyu nge, ni ishara ya uadui, ni ishara ya uadui. Na nyumbani kwako mara kwa mara ukiwa unawaona sana hawa nge wamekithiri katika nyumba yako, wamedhihiri katika nyumba yako, basi sio ishara nzuri. Kuna ishara mbaya katika nyumba yako. Huenda kuna ishara ya hasadi katika nyumba yako, au nyumba yako itakuwa imefanyiwa sihiri, au nyumba yako kuna ishara kwamba imefanyiwa mazonge mazonge fulani hivi, ambayo inaweza ikasababisha riziki zenu kupungua katika nyumba, inaweza ikasababisha migogoro katika nyumba yenu isiyokwisha, ama kupelekea watoto wako ghafla wakawa wapendi shule, wakawa na kila siku wao kuumauma tu kwa mazingira kama hayo. Kwa hiyo huyu mdudu vile vile naye hafai kuwepo, ana madhara, ana sumu kali. Kwa hiyo naye vile vile tumeamrishwa kumuua. Mdudu mwingine walfaru, panya. Panya vile vile, ndio maana hata ukiota ndoto ya panya, ndoto ya panya nayo sio nzuri, inatafsiriwa kwamba ni miongoni katika nuksi, katika mikosi, katika mabalaa. Si nzuri kuota ndoto ya panya. Vile vile mdudu wa mwisho walkalbu alaqur, na mbwa. Mbwa mwenyewe sasa akishafikia hatua sasa yule mbwa akawa hashikiki mpaka sasa anauma watu na nini, analeta madhara kama hayo, basi mbwa kama huyu ameruhusiwa kuuawa. Mbwa ambaye Muislamu karuhusiwa kufuga ni yule mbwa ambaye yupo kwa ajili ya ulinzi, ama ni mbwa yupo kwa ajili pengine una mifugo yako na kuna nao katika machungani, huyo ameruhusiwa. Ama ule mbwa ambaye ni kwa ajili ya kuindia, mbwa kama hao wameruhusiwa. Lakini mbwa hawa ambao wapo wapo mpaka inafikia hatua sana dhuru watu, wanasumbua watu, huyo kisheria tumeruhusiwa kumuua. Na mbwa kama huyu kama akiwepo katika nyumba yako, basi anazuia malaika wa Allah Wasiingie. Mtume anasema malaika hawaingii nyumba ambayo ndani yake ina mbwa, mbwa mwenyewe kama huyu, lakini vile vile nyumba ambayo ndani yake ina mapicha au ina masanamu. Mtume Muhammad anasema malaika wa Allah katika nyumba kama hiyo hawaingii. Kwa hiyo leo tosheka na wadudu hawa sita, inshallah tukutane katika darasa nyingine, tupeane faida na mambo mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.